Nilipenyezewa taarifa kwa mbali kwamba Singida hii kama mkoa kuna uhafifu wa kusikika kwa TBC, redio yetu au redio yetu ya taifa. Hivyo basi jambo hili tunalishughulikia kupitia mradi wa uboreshaji wa usikivu wa TBC unaosimamiwa na mfuko wa mawasiliano UCSAF, na tutajenga kituo cha kurushia matangazo cha redio masafa ya FM katika mji wa Itigi ili TBC iweze kusikika vizuri. Hii ni kuwapa fursa wananchi wa wilaya hii kusikia taarifa za taifa lao kutoka kwenye redio yenye uhakika na ukweli. Ndugu zangu, kama mnavyoelewa, Singida hii hasa eneo hili la Manyoni litapitiwa na mradi wa SGR awamu ya 3 unaopita hapa kuelekea Tabora. Lakini pia mradi huu tunategemea kwamba unakwenda kuifungua Singida na kutengeneza ajira nyingi za vijana, nyingi sana za vijana, kwa sababu kutakuwa na kituo hapa ambacho korido ile itakayopita SGR kuna mambo yataendelea ya kibiashara, lakini pia uwekezaji na kufungua ajira za vijana. Ndugu zangu, niwahakikishie mambo mengine ya umeme, kama kuna vitongoji ambavyo havijapata umeme, umeme tunakwenda kuusambaza Tanzania yote. Lakini pia elimu kama nilivyosema, maji safi na salama. Lengo letu ni kila Mtanzania apate maji safi na salama. Kwa hiyo huo nao tunakwenda kutekeleza, na hasa kwa sababu mradi ule utakaotoa maji Ziwa Victoria kupeleka Dodoma utapita hapa Singida. Kwa hiyo bomba litakapopita takwenda kuhakikisha linapeleka maji safi na salama kwa wananchi wote. Mambo ya afya na yenyewe bado tunakwenda kuyatekeleza, kwa sababu jinsi idadi ya watu inavyokuwa ndio mahitaji yanavyokuwa, na sisi kama serikali lazima tuhakikishe tunatumikia watu, tunahakikisha kila mtu anapata huduma ya afya. Na kama mlivyosikia tumesema tutaanza bima ya afya kwa majaribio ndani ya siku 100 tutakapotupa kura zenu. Tutaangalia inakwendaje, ikienda vizuri tunafungua kwa nchi nzima. CCM oye! Nani kama CCM?